Na mtazamaji wa Erasmi TV, tumetoka Nyamadoke ambapo Arix Lubuva alituwakilisha vyema na kutupa habari ambazo tumekuja kuendelea nazo hapa. Na sasa tupo Kakebe kwenye familia ya mtoto Monica ambaye amefanyiwa kitendo cha ulawiti pamoja na ubakaji. Tupo katika familia hii ili kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hizo taarifa. Baba mzazi wa Monica, mtoto ambaye ametendewa kitendo cha ulawiti pamoja na ubakaji. Habari yako kaka?
Salama.
Tunajua haya yanaumiza, siwezi kukuuliza kwamba unajisikiaje, lakini kitu ambacho nataka kufahamu wewe kama baba wa familia, baba wa Monica na baba wa mtoto, kwamba ni hatua zipi labda za kisheria ambazo umeamua kuchukua baada ya tukio zima hili hapa kuweza kutokea na ukagundua kwamba kweli hili tukio limetokea na ni la kweli.
Hili tukio baada ya kwenda kwa dokta kule, tulizidi kufuatilia mpaka kwenye kituo cha polisi. Baada ya hapo tukaambiwa tuwe tunaenda tuihamishe kesi iende kule nanili wilaya ya nanili kule ya Kirumba, maana tukio ndiko lilikotokea. Tulihamisha kweli, kesi ikawa inaendelea na mtuhumiwa alikamatwa huyu. Baada ya hapo akawa anaendelea na matibabu vile vile mpaka sasa hivi. Tulijaribu kufuatilia kesi, tukaambiwa tutulie kwanza mpaka tarehe 19 ndio itasomwa mahakamani. Kwa hiyo bado taratibu zao wanaendelea nazo, na sisi tunasubiri mpaka hiyo siku ifike. Kiukweli inaumiza sana.
Yeah, tunajua kweli inaumiza na tumesikia kwamba mtuhumiwa tayari ameshatoka. Labda umebahatika kukutana naye mtuhumiwa moja kwa moja hivi?
Hamna, sijawahi kumwona hata kumweka machoni, ila siku anakamata nilimuona, wakamweka pale sero pale ya Buswelu. Wao walisema ndo watampeleka kule Kirumba. Sasa yeye namjua, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kumuona tena, japokuwa nasikia alishawekwa dhamana.
Ndio.
Sawa, dhamana ni haki kwa kila mtu kulingana na namna ilivyo wao na sheria zao serikali zilivyo. Ndio hivyo, na sisi tupo hapa tunasikilizia mpaka hizo tarehe zifike, tutaenda tena.
Asante sana. Labda na kwa tarehe 19 hiyo ambayo mmeweza kuambiwa kwamba muweze kufika kituoni, labda ni nguvu ambayo mnaitegemea ni nyie tu kama familia au kidogo labda kuna mtu wa kuwaongoza kuweza kuwasaidia kwenye hili swala?
Nguvu labda ni familia tu yenyewe, maana mtu akutusaidia wapo labda atakaojitokeza kwa hiyo siku, lakini sasa sisi nategemea familia na Mungu mwenyewe na vile vile serikali yenyewe na sheria zake.
Na labda hadi inafika hatua ya kujiaminisha kwamba hili tukio ni la kweli, tuelezee labda namna ambavyo mtoto alikuwa anawaelezea baada ya kugundua kwamba hayupo sawa. Kwa maelezo yake mtoto yeye alikuwa anasemaje?
Mtoto maelezo yake kama mimi baba yake. Sasa baada ya kupigiwa simu kwamba huku kuna mtoto anaumwa, nilifika hapo kweli, kwa sababu mara ya kwanza mimi niwaambia mpeleke pale kuna maabara pale, akafanyaje atibiwe, na kama kuna shida nyingine tena kuna pale hospitali ya mtu binafsi pale hapa juu wampeleke, na pale huduma zinapatikana, lakini kila sehemu wanapompeleka wanakataa. Nikauliza wanakataa kwani shida ni nini? Sijui. Kumbe wao wale manesi walikuwa labda wameshastukia kwamba hii shida ni kubwa, kwa hiyo mpaka wakatuambia labda mpaka mwanzie pale kituoni ndipo huyo mtoto ataruhusiwa kutibiwa. Sasa sisi ndio tukawa tunajiuliza kwani shida nini? Na wakati alivyosema yeye kama vile aliteleza, kumbe yeye aliambia usimwambie mtu yoyote, yeye ndo alitafuta plani hiyo ya kutudanganya sisi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda kwa kuongezea kwamba sasa hivi tunajua kwamba yupo kwenye matibabu, lakini hadi sasa hivi namuona yupo nyumbani. Labda kama amepatiwa dawa asipokaa sawa, labda mna mpango gani juu ya Monica?
Lazima yeye aendelee na matibabu kama tunavyoenda, make tunaendaka pale wakituambia tupeleke hospitali yoyote, tunampeleka kulingana na matibabu. Sisi tunachotaka apone kwanza, alafu haya mambo mengine haya nadhani yataendelea.
Kwa namna ambavyo unaiona hali toka mwanzo mwa tukio ambavyo limeweza kutokea na sasa hivi, hali ipoje kwa mtoto wako?
Sasa hivi ni afadhali, maana naona mpaka anajaribu na kutembea tembea. Wakati mwanzo wa lile tukio alikuwa hafanyi hivyo, alikuwa anakaa tu amelala. Sasa hivi afadhali.
Alikuwa anasoma darasa la ngapi?
Alikuwa anaenda la tano, ila nasikia kule shuleni wanamrudisha la nne kutokana na haya mahali haya kwamba atapita masomo mengi kulingana na hii matibabu yake, atachukua muda. Kwa hiyo atarudi tu kwenye la nne lile lile, ili mwaka kesho ataenda hilo la tano.
Na unaahidi nini labda kwa jamii au familia yako kwa ujumla ili Monica aweze kupata haki yake na wewe pia ukiwa kama baba wa mtoto?
Naomba tu kama kuna mtu atatupa sapoti upande wetu hapa, tutashukuru pia. Na kingine wajitokeze watu wa namna hii kutusaidia.
Ndio.
Maana hili swali linamgusa kila mtu.
Habari yako?
Salama, kwema,
Kwema. Mnaendeleaje hapa nyumbani?
tunaendelea vizuri.
Na kama ambavyo tumeweza kusikia taarifa za kuhusiana na mtoto, tumeamua tufike moja kwa moja katika familia hii ili tuweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na hali ya mtoto. Kwanza kabisa, anaendeleaje?
Bado tumbo linamsumbua.
Ndio. Sasa kitu ambacho nitataka kufahamu kwamba ilikuwaje baada ya mtoto kutoka kwa bibi yake na kurudi nyumbani, wewe kuna yani kwa aina gani hadi uliweza kugundua kwamba mtoto ana shida mahali?
Mtoto wangu nilimgundua jinsi ya kutembea, maana alikuwa hatembei vizuri. Nikamuuliza umefanyeje, akaniambia nimedondoka. Baada ya kumuuliza vizuri akasema Elisha alinibaka. Nikamuuliza Elisha wa wapi? Jirani yake na bibi. Bibi yako ulimwambia? Akasema bibi sijamwambia. Aliniambia bibi nikimwambia ataniua. Ulikuwa umeenda wapi? Akaniambia nilikuwa nimeenda kuchuma maembe. Wapi? Nyumbani kwa Elisha. Ulipofika kwa Elisha akafanyeje? Elisha akanishika mkono, nilikuwa na katoto kamoja hivi kagere. Yeye akakambia rudi nyumbani. Mimi akanishika mkono na kuniingiza ndani. Akaniwekea kisu kitandani, akaniambia ukipiga kelele na kuua. Akavua nguo akamvua na yeye. Ndio akaanza kumtendea mambo kama hayo.
Ndio. Sasa labda ilichukua muda gani hadi wewe unakuja kugundua? Maana alikuwa kwa bibi mwanzoni na amerudi siku hiyo, siku ambayo uligundua ni siku ambayo ametoka kwa bibi au alikaa hapa kama siku ngapi ndo kaja kugundua kwamba hayupo sawa?
Siku ambayo ametoka kwa bibi yake ndio nilimgundua atembei vizuri mwanangu.
Na baada ya kugundua hapo, ni hatua zipi ambazo uliamua kuzichukua za mwanzo kabisa?
Nilimpeleka hospitalini, nikafika pale Goma akakataa, akaniambia nimpeleke kituo cha polisi, ndio nikampeleka Nyakato pale, wakaniandikia, ndio nikaenda hospitali pale akatibiwa. Tulikuwa na baba yake. Polisi dokta akaniambiaje mtoto ameshaharibika.
Na labda alikwambia kwamba ameharibika, ila alikwambia ameharibika kwa aina gani?
Yaani yeye aliniambia ameharibiwa, yani hasa ni nyuma alivyokuwa amemharibu.
Okay. Na baada ya hapo, baada ya kufanyiwa vipimo, ni matibabu mlipatiwa au ilikuwaje?
Matibabu tulipatiwa.
Hadi sasa hivi bado anaendelea na dozi kama mlipatiwa vidonge au matibabu yake yalikuwa ya aina gani?
Tulipatiwa vidonge. Baada ya kupewa vidonge akameza. Baada ya siku tena mtoto akawa analalamika tumbo, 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 akawa analia tumbo, ndio nikampeleka hospitalini Igoma, wakampiga ultrasound, wakasema kwenye mfuko wake wa uzazi kuna maji na mshamwambukiza na magonjwa ya zinaa.
Hayo magonjwa ya zinaa, labda kwa daktari ambaye aliweza kumpima, alikwambia, aliyataja kwa majina kwamba ni magonjwa ya aina gani?
Hapana, hajataja.
Na kwa nini wewe kama mama wa mtoto hujataka kufahamu magonjwa ambayo yanamsumbua mwanao?
Mtoto yani sasa kichwa na chenyewe kilikuwa kimechanganyikiwa.
Sawa. Huyo ni mama wa mtoto ambaye amefanyiwa kitendo cha ulawiti pamoja na ubakaji. Naam, ndugu mtazamaji wa Erasmi TV, huyo ni baba wa mtoto Monica, lakini pia mama wa mtoto Monica tulikuwepo naye wakiweza kuelezea namna gani ambavyo tukio limeweza kutokea na mtoto ameweza kuwaelezea kwa namna ambayo aliweza kuwaelezea na hatua ambazo pia wamezichukua kuweza kunusuru hali ya mtoto ambayo yupo nayo hadi sasa hivi. So Inaumiza kwa ufupi, ukiangalia kwa kawaida, hata isipokuwa kwa kawaida, lakini inaumiza sana kama binadamu. Ukiangalia ni mtoto mwenye umri mdogo sana, mtoto wa darasa la 4, lakini anafanyiwa kitendo cha ukatili na mtu mzima ambaye ana familia yake na mke wake, lakini pia na watoto wawili. So kibinadamu haifai kabisa hata kidogo.